Kwanza ujipende wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana ndugu zangu na dada zangu katika kipindi kingine ambacho kinaletwa kwenu na kanisa letu la Pefa la Ngando. Kwa majina yangu ni Mchungaji Peter Mkala wa kanisa la Pefa Ngando, Nairobi. Ningependa niwaalike tena na kuwakaribisha katika kipindi chetu sehemu ya pili ya mafundisho yetu kuhusu upendo. Katika kipindi cha kwanza tuliona kuhusu kumpenda Bwana Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Katika kipindi hiki tutaona sehemu ya pili ya sheria ama ya amri ambazo Bwana Yesu alifundisha. Na tunaenda kusoma katika Mathayo sura 22 na mstari wa 39 hadi wa 40, na nitasoma. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Mara nyingi katika maisha na mafundisho ya Bwana Yesu aliweza kutamka maneno haya ya kwamba si kuja kutangua Torati bali kuitimiza. Na ukweli wa mambo, watu wengi katika ulimwengu wa Kikristo, hasa wale ambao wameegemea sana mambo ya sheria, wanasisitiza kwamba Wakristo wanastahili kufuata sheria kwa sababu ni neno la Mungu. Lakini Bwana Yesu hapa katika andiko hili, kwa sababu aliulizwa habari za sheria na watu ambao walikuwa wanafuata sheria, ambao ni Mafarisayo na Masadukayo, ambao walikuwa wanamuinda Bwana Yesu kila endapo, wakitaka kumtega ili wajue Bwana Yesu amevunja sheria ama hajavunja sheria. Hivyo basi katika maswali yao walitaka kuona Yesu amevunja sheria. Kama vile mnavyojua, kuna wakati Bwana Yesu aliponya wagonjwa, aliponya mgonjwa wakati wa Sabato, siku ya Sabato. Na hilo likawa jambo kuu sana kwa hawa watu wa dini ya Kiyahudi, Mafarisayo na Masadukayo. Na wakaweza kumshtaki Bwana Yesu ya kwamba amevunja sheria. Na hata katika sababu zilizowafanya wamuue Bwana Yesu, wamsulubishe msalabani, ni hali ya kwamba ni mashtaka kwamba alivunja sheria. Hivyo basi, baada ya kusema sheria zote za Musa, amri zote za Musa, Torati yote ya Musa imeweza kufanywa muhtasari katika sheria mbili. Sheria ya kwanza ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na sehemu ya pili ya sheria hapa Bwana Yesu anawaambia, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Bwana Yesu, sheria zote na manabii wote na vitabu vyote vya manabii katika Biblia vimefanywa muhtasari katika sheria hizi mbili. Kipindi kilichopita tuliangalia habari za upendo kwa Mungu.
Leo hii tutaona sehemu ya pili ya sheria hizi ambayo ni kumpenda jirani kama nafsi yako. Kumpenda jirani kama nafsi yako. Andiko hili, ndugu zangu na dada zangu, linatufundisha kwamba ili uweze kumpenda jirani yako, lazima kwanza ujipende wewe mwenyewe. Baada ya kujipenda wewe mwenyewe, unatumia kipimo hicho hicho ulichojipenda nacho, ndicho kipimo utakachotumia kumpenda hata pia na jirani yako. Kama vile tulivyoona kipindi kile, kipindi cha kwanza, ni kwamba katika kufuata sheria ile dini ya Kiyahudi, vikundi vile viwili vya dini ya Kiyahudi, Mafarisayo na Masadukayo, walifuata sheria ile kiwango na kiasi cha kwamba hata kuponya mtu aliyekuwa mgonjwa, aliyeonewa na shetani miaka mingi, walikuwa radhi mtu huyo afe, lakini waweke sheria, lakini wazingatie sheria ambayo ilisema itakase siku ya Sabato wala usifanye kazi. Lakini hapa Bwana Yesu anafundisha ya kwamba sheria hizi zote lazima zifanywe ama zitimizwe katika muktadha wa upendo. Hivyo basi, kama sheria yeyote ile, amri yoyote ile ya Torati itafanywa katika muktadha wa upendo, basi Bwana Yesu anasema utakuwa umempenda jirani yako kama nafsi yako. Utampenda jirani yako kama nafsi yako. Na Bwana Yesu anasema ya kwamba yeye mwenyewe Bwana Yesu katika Mathayo 3, katika Yohana 3 mstari wa 16, yeye mwenyewe ananukuliwa akisema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Inamaanisha ya kwamba kichocheo cha Yesu, cha Mungu kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ilikuwa ni upendo. Na kwengineko tunasoma ya kwamba kama vile Mungu alivyotupenda na sisi tupendane sisi kwa sisi, na sisi pia tupendane sisi kwa sisi. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, kumpenda jirani kama nafsi yako inamaanisha nini? Inamaanisha kama vile nilivyotangulia kusema, kwanza unajiangalia mwenyewe. Mimi mwenyewe ninajipenda kiasi gani? Mimi mwenyewe ninajipenda kiasi gani? Na Bwana Yesu katika kujibu na kuelezea jinsi ya kumpenda jirani, alitoa mfano wa mtu aliyekuwa akisafiri kutoka Yeriko kwenda Jerusalem. Na katika barabara ile ya Yeriko hadi Yerusalem ilikuwa ni barabara iliyokuwa na hatari sana. Kwa hivyo Bwana Yesu katika mfano wake anatoa habari, mfano wa mtu aliyekutana na wezi na wanyang'anyi, wakampiga, wakamwacha mahututi kama aliyekufa. Na hapa tunaona katika mfano ule wa Bwana Yesu kukaja kuhani. Kuhani kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato na alikuwa anaelekea hekaluni kusali, akampita, akamwacha yule aliyejeruhiwa na watu wabaya. Akaja Mlawi. Mlawi Ni msaidizi wa kuhani katika mambo ya ibada, na pia akampita. Na Bwana Yesu akasema mtu wa tatu aliyepitia ile njia alikuwa Msamaria. Kama vile mnavyojua ndugu zangu, Msamaria na Myahudi walikuwa hawapatani, kwa sababu Msamaria alikuwa ni kabila la watu waliochanganya damu, damu ya Kiyahudi, ya Kiisraeli na damu ya kimataifa. Hivyo basi wana wa Israeli walichukulia Wasamaria kuwa ni watu duni, watu ambao si Waisraeli piwa. Ila katika mfano wa Bwana Yesu tunaona yule Msamaria akimhudumia yule aliyepigwa na wakora, akamchukua akampeleka hotelini, akalipa bili yote na akahakikisha mtu yule amesaidika. Na baada ya kutoa mfano ule, Bwana Yesu aliuliza, jirani mwema ni nani kati ya hawa? Je, ni kuhani na Mlawi au ni yule Msamaria ambaye alichukuliwa kuwa si mtu ambaye anafaa na Waisraeli? Na wale walioulizwa wakasema ni yule wa pili, yule wa pili yani Msamaria. Hivyo basi jirani kulingana na Bwana Yesu, jirani ni mtu yeyote yule aliye na hitaji. Jirani ni mtu yeyote yule aliye na hitaji. Hivyo basi ndugu zangu na dada zangu, Bwana Yesu hapa anasema sehemu ya pili ya sheria zote ni kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako. Hivyo basi katika hali zote za maisha yetu ya kila siku, tunawiwa kujiuliza kila leo, je, huyu jirani yangu, kama mimi ninajipenda na ninajilisha, ninajinywesha, je, jirani yangu anakula, anakunywa? Kama kujipenda kwangu kuna maanisha ninavaa mavazi mazuri, je, huyu mhitaji wa nguo ninawezaje kumsaidia hata na yeye avae nguo? Tunaelekea kipindi ambacho ni kigumu mno, hasa msimu huu wa gonjwa hili la corona ambalo limefanya biashara zimefungwa, kazi wengi wameachishwa, hali ngumu ya kiuchumi, na kuna majirani ambao ni wahitaji. Kuna watu ambao ni wahitaji katikati yetu, na hao ndio Bwana Yesu anawaambia tumpende jirani, umpende sehemu ile ya pili, umpende jirani kama nafsi yako. Katika Mathayo 25 ambapo hatutasoma, naomba ukajisomee sura yote ya Mathayo 25. Bwana Yesu anaongea kuhusu siku atakaporudi mara ya pili kama mhukumu, siku za mwisho. Bwana Yesu anasema atagawanya watu kama vile mtu agawanyavyo kondoo na mbuzi. Katika kugawanya kondoo na mbuzi, wa upande wake wa kulia watakuwa ni kondoo na upande wa kushoto watakuwa ni wale anaowaita mbuzi. Na kati ya maswali atakayowauliza wale wote wa upande wa kushoto ni: nilikuwa njaa, haukunilisha; nilikuwa uchi, haukunivika; nilikuwa mgonjwa, haukuja kunitazama; nilikuwa nimefungwa, haukuja kunitembelea. Na wale Wale wa mkono wa kushoto watauliza, je, ni lini Bwana tulikuona ukiwa na njaa, ukiwa uchi, ukiwa kifungoni na hatukuja kukutazama? Na atawaambia, kadri haukumfanyia yule ambaye ni jirani yako, haukunifanyia na mimi. Na wale wa mkono wa kushoto ambao ni kondoo, atawaambia, hongereni, ingieni katika ufalme wa Baba yenu, kwa sababu nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa na njaa mkanilisha. Nao watauliza, Bwana, tulikuona lini ukiwa njaa tukakulisha? Na Bwana Yesu atasema, kadri mlivyowafanyia wale wahitaji ndivyo mlivyonifanyia na mimi. Ndugu zangu na dada zangu, sehemu ya pili ya kumpenda Mungu, ya kumpenda jirani kama nafsi yako ni kuhusika na maisha yao. Kwengineko Mtume Yohana aliuliza, utasemaje umempenda jirani usiyemuona? Utasemaje unampenda Mungu usiyemuona kama utachukia jirani ambaye unamuona? Hivyo upendo wetu kwa Mungu na upendo wetu kwa jirani ama wale ambao tunaishi nao unategemea Torati yote. Torati yote ya Musa, Torati yote na manabii wote, ama kwa ufupi Agano la Kale lote limefungwa katika sheria ya upendo. Ndugu zangu na dada zangu, ninapoendelea kumalizia, ningependa nimalizie na kusema ya kwamba sehemu hii ya pili ama sehemu ya sheria ya upendo ya kumpenda jirani kama nafsi yako ni ya muhimu kama ile ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ndugu zangu, ningependa niseme hapa, na ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe, ya kwamba kuna watu kati yetu ambao wanampenda Mungu kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote na kwa akili zao zote. Lakini siku ya malipo, siku ya kiyama, siku ambapo tutakutana na Bwana Yesu, tutakosa uzima wa milele kwa sababu tulivunja sheria ile ya pili ya kumpenda Bwana, kwa mpenda jirani kama nafsi yetu. Basi ninapomalizia, ndugu zangu, naomba Mungu atusaidie hasa nyakati tunazoishi, tusome, tuweze kujifunza na tusome alama ama ishara za nyakati. Na ishara za nyakati ni kwamba tumepewa majirani, tumepewa watu ambao tunaishi nao ili tuonyeshe upendo wa Mungu kwao. Kama vile tunavyompenda Mungu, tumpende pia na jirani. Maana sheria hizi mbili ndizo zinafunga ama zinatimiza Torati yote ya Musa. Tunapomalizia, ningependa tukamuombe Mungu. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru sana ya kwamba Bwana, pamoja na kukupenda wewe kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote, tunawiwa kuwapenda jirani zetu kama nafsi zetu. Bwana, amri hizi zote si rahisi, zinahitaji msaada kutoka kwako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu atusaidie kuona mahali pana uhitaji na utuwezeshe kuwa na moyo na uwezo wa kuweza Bwana kuwapenda Jirani zetu kama inavyostahili, kama nafsi zetu. Barikiwa na uinuliwe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi tena ningependa niwakumbushe ya kwamba tuna hudumu kutoka kwa kanisa letu la PEFA la Ngando. Paybill yetu kwa ajili ya sadaka zetu na zaka iko kwa screen, na pia wale wanaoishi karibu na kanisani mnaweza kukuja wakati wowote na mtaweza kupata bahasha zetu za zaka na sadaka, na pia tunaruhusiwa kuweza kuja kwa maombi ya kibinafsi, ingawaje haturuhusiwi kuwa na ibada ya kijumla, lakini tunaweza kuwa na maombi ya kibinafsi ya watu wachache, tukiwa tunakuja na kwenda, kwa sababu kanisa letu liko wazi. Shalom, hadi kipindi kijacho. Mungu wetu awabariki sana.